Hi guys, welcome to my channel. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kwenye channel hii, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Like hapo, comment, ushare na kwa mtu mwingine. Usisahau kusubscribe, maana yake utakuwa na mimi hapa. Kila ninachokiweka utakiona, utapata taarifa, utajua kuwa kuna fursa gani hapa ambazo zimeibuka. Huwezi jua, pengine unalala tu na amka unaona mambo hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kusubscribe. Please, please, please subscribe ili channel hii kuwe tu watu wengi, tupate mambo mengi, tupeane fursa mbalimbali. Leo nakwenda kuwapa majibu ya mishahara inalipwa vipi kwenye nchi za Kiarabu. Leo nitaongelea Omani. Watu wanalipwaje? Ili tufahamu unakokwenda unaenda kulipwa shilingi ngapi, kama wewe ni mara yako ya kwanza au kama wewe ulishawahi kwenda. Pamoja na kuwa watu wanadharau, au unajua binti zetu sijui dada zetu wanaenda nchi fulani na kwa wanateswa, wanaenda Arabuni wanafanya hivi na hivi, lakini piga mahesabu au watu ambao wanaenda kwenye hizo nchi, yani hutajiki kuwa uwe una elimu, kuwa sijui umesoma mpaka chuo, sekondari, sijui nini. Ili muhimu wewe una ufahamu wako kamili, huna maradhi, basi utaenda kula mshahara huo. Haijalishi umetoka wapi, umetoka mjini, umetoka kijijini. Na niwaambie siri moja, watu wengi sana ambao wana elimu zao, wana vyeti vyao, wapo kwenye hiyo nchi. Mimi ni shuhuda kabisa wa hao watu. Kwa hiyo msikae mkashangaa mkaanza kuongea. Wengi wanaongea kwa sababu hawajashuhudia au watu wanaokwenda, na wengi wanaongea kwa sababu hawajui hicho kitu kuwa kweli kuna watu wanasafiri wana elimu zao au la. Leo nataka niwape majibu. Je, watu wanalipwaje? Na wewe ambaye uko ofisini au wewe ambaye uko Tanzania unafanya hiyo kazi au ni biashara, ukompea kwenye huo mshahara utakuwa usikia hapa kupitia kwenye hiyo nchi ambayo ni ya Omani, leo nitaiongelea, na hapo ulipo, je, inafanana? Na je, unaweza ukasafiri uende kwenye hiyo nchi au ubaki? Fuatana na mimi kwenye hii video mpaka mwisho ili uweze kupata majibu kuwa watu wanalipwa shilingi ngapi huko Omani. Maamuzi ni yako, uende au usiende. Yes, karibuni sana, karibuni tena kwa wale wote ambao ni mara yako ya kwanza hapa. Kitu cha kwanza kabla hujamaliza hii video mpaka mwisho, please bonyeza hayo maandishi mekundu hapo yaliyoandikwa subscribe ili uwe na mimi kila siku tunapojifunza vitu mbalimbali hapa. Mshahara ambao wanalipwa wafanyakazi ambao wanaenda Omani, nchi ya Omani, leo nitaongelea. Unajua watu wanaongea maneno mengi sana. Unajua huko Arabuni watu wanafanyiwa hichi, wanafanyiwa hichi, wanafanyiwa hichi. Jamani, tuna mifano ya watu wengi sana ambao wamejenga nyumba, wametengeneza familia zao, wamejengea wazee wao kupitia hiyo nchi inayotajwa kuwa ni mbaya. Inategemea na wewe mfanyakazi umesafiri ukiwa na mambo yapi, kwa sababu sio kila mmoja anasafiri akiwa na lengo lake hili moja. Mwingine anasafiri na mambo kibao, anataka akifika kule akajiachie, akafanye hivi, akafanye hivi. Na unajua sehemu yoyote ambayo sio kwako unaweza kukutana na lolote lile, liwe baya au zuri. Kipindi cha mwaka 10,000, mwaka jamani, sijui niko wapi mpaka nasema mwaka 10,000. Kipindi cha mwaka 2010 watu walikuwa wanalipwa mishahara midogo sana na pesa ilikuwa iko chini ambayo inaitwa rial. Walikuwa wanalipwa mpaka riali 40. Riali 40. Na kipindi hicho riali moja ilikuwa ni sawa na shilingi 2800 mpaka 2700 ukichenjisha. Kwa hiyo piga mahesabu hapa. Lakini miaka ilivyoenda, ilivyoenda, ilivyoenda mpaka imefikia sasa riali moja ni sawa na shilingi 6,000. Riali moja sawa na shilingi 6,000. Ambao watu ambao ndo kwanza wanaanza, ni mara ya kwanza kuingia kwenye ile nchi, fahamu hapo nimekuambia kuwa sio lazima uwe una elimu. Ili muhimu wewe una akili zako timamu, unasikia, unaona, huna maradhi yoyote ya kuambukiza au maradhi tu ya kawaida, labda pressure, sukari na nini, basi wewe nchi ile utaweza kukaa. Wanaanza kulipwa mshahara riali 80. Ndo kwanza anaenda.
Sasa hapo nipachambue vizuri, inategemeana na nyumba anayokwenda ina watu wangapi. Hapa naongelea wale mabinti, kazi za ndani zinakuwa. Mshahara ni riali 80, ambayo riali moja ni sawa na shilingi 6,000. Sasa hapo inategemeana ile nyumba anayokwenda ina watu wangapi. Kama ina watu wengi au labda ina kazi nyingi zaidi, ndo hapo hupatana wakafika mpaka riali 90 mpaka 100. Kipindi alivyoingia Mama Samia mwaka huu, watu waliuliza kuhusu hiyo mishahara, kwa tunaomba ipandishwe, tunaomba hivi na hivi na nini, tutengenezee vizuri kwenye hapa kwenye mshahara. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu alisema hivi, kwenye mambo ya mshahara yeye anaomba asiingilie, yawe ni mapatano baina ya mfanyakazi na bosi. Sasa hapo inategemeana yule agent aliyokupeleka kwenye ile sehemu, yeye ndo muombe azungumze na wale watu, kwa sababu anafahamu amekupeleka nyumba ina watu gani na iko vipi, ina maana mshahara wako ufanye nini, uongezwe. Sasa ikiwezekana, yani kama umeenda sehemu ambayo unalipwa mshahara riali 80, tupige mahesabu sasa 6,000 mara 80 tunapata ngapi? Tupige wote hapa, 6,000 mara 80 unapata hii hapa, sijui kama mtaona vizuri, ni 480,000. Jamani, kamera yangu nayo inaonyesha tu kweupe. Ni 480,000. Katika hiyo hiyo 480,000, huyu mfanyakazi anakula hapo hapo, analala hapo hapo, ananunuliwa nguo hapo hapo, matumizi yake yote anatakiwa apate hapo hapo. Lakini wapo watu wengine, mabosi namaanisha, ambao wanasema unajua hatuwezi kukununulia vitu vyote, baadhi ya vitu utajinunulia mwenyewe hivi na hivi, vichache lakini kama vile labda sabuni na vitu vile vya wanawake kama mnavyofahamu hivyo. Lakini kuna wengine hawana neno, watampa kila kitu, lakini akapewa huo mshahara wake mpaka na vocha akapewa. Na nyumba zilizokuwa nyingi wanatumia wifi. Kwa hiyo hata wakisema kwa mfano alipie hiyo wifi, anaweza kalipa ambayo ni sawa na riali 5 au riali 3, inategemea na yeye na matumizi yake. Kitu cha pili, wengine wanaanzia